Wapendwa na familia ya Didas Ngowi, au ningesema ukoo wote wa Ngowi, wapendwa wanashirika wa Damu Azizi ambao ni familia ya pili ya Padre Ngowi, ndugu zangu mapadre, watawa na wote tuliokusanyika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Jumatatu iliyopita ilikuwa ni kwenye, walau ilikuwa mchana, sikumbuki saa, nilikuwa nasafiri pamoja na mapadre wenzangu wawili kutokea Dar es Salaam, ambapo nilikwenda kwa shughuli za kishirika kuzungumza na baadhi ya wanashirika walioko kule, na baada ya hapo ilikuwa mimi pamoja na wenzangu kadhaa tuelekee Morogoro kwa ajili ya mafungo yetu ya mwaka. Basi tukiwa njiani ndipo tulipopata habari hizi za kusikitisha. Basi niliwasiliana na mapadre wengine ambao nao walikuwa wanaelekea Morogoro, tukakubaliana tukutane Chalinze na tuweze kufika Mwanga na hatimaye tufike hapa Makomo. Basi safari ya mafungo au mpango wa kufanya mafungo uliishia hapo kutokana na habari hizi za kuhuzunisha. Lakini kama tunavyofahamu, kifo ni sehemu muhimu ya imani yetu ya Kikristo. Kifo kinaendana na ufufuko. Kwa hiyo ni vitu vinavyoendana. Fumbo la maisha linajumlisha, fumbo la maisha ya milele linajumlisha vyote viwili, kifo na ufufuko. Tumechagua kusoma Injili hii ya Yohane ambayo imesomwa kwa kifupi, lakini kama tungeisoma kwa kirefu zaidi tungeweza kuona sio tu kwamba Yesu anakutana na huyu dada wa Lazaro na baadaye anamfufua Lazaro, lakini tungeweza kusikia tangu ambapo Yesu alipata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Lazaro ni mahututi, lakini Yesu akachelewa, hakufanya haraka kwenda nyumbani kwa kina Martha na Lazaro na Maria kusudi kumponya Lazaro ugonjwa wake. Na sehemu fulani Yesu anasema amefanya hivi makusudi kusudi utukufu wa Mungu uonekane, ugonjwa wa Lazaro haukuwa mauti. Ndicho alichokisema Bwana. Lakini pia katika sehemu hiyo hiyo ya Injili, Yesu anapokaribia au anapofika katika nyumba ya huyu marehemu rafiki yake, kama walivyo waombolezaji wengine, Yesu naye analia machozi. Fumbo la kifo linaleta simanzi. Hata Bwana mwenyewe alilia machozi. Na ndipo majadiliano yanapoanza kati ya Yesu na hawa dada wawili wa Lazaro, au huyu dada hasa mmoja wa Lazaro. Ungelikuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Kwa nini huyu Yesu ambaye amelia machozi ya kufanya haraka kuja kumzuia rafiki yake asife? Na huyu dada wa Lazaro bila shaka anachokizungumza anakizungumza kwa hisia kali. Mimi nafikiri pia anazungumza pia kwa hasira. Yesu alikuwa rafiki yake, kwa hiyo sio ajabu pia alikuwa anamlaumu Yesu, ulikuwa wapi? Kwetu sisi tuliofika eneo la tukio la ajali na kusimuliwa jinsi ajali ilivyotokea na kutazama namna ambavyo dereva wa basi aliacha njia yake akamfuata Padre Nico kulia, upande wa kulia, tunaweza tukakasirika zaidi na hata kumuuliza Bwana, ulikuwa wapi wakati huyu mtu anafanya uzembe? Lakini sisi kama Kristo wala hatupaswi kumhukumu yule dereva wa basi, kwa sababu hatujui ni nini kilikuwa kinaendelea katika kichwa chake na hatujui.
Lakini katika hali ya mfadhaiko kama dada huyu wa Lazaro, tunaweza tukajikuta namna hiyo, tunamlaumu Bwana. Ulikuwa wapi? Yesu, ulikuwa wapi? Kwa nini hukuzuia jambo hili lisitokee? Na Yesu atatujibu nini? Yesu atatujibu nini? Mimi ndimi ufufuo na uzima. Na huu ndio ujumbe wa msingi na wa muhimu zaidi katika Injili tuliyosoma. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie ajapokufa ataishi. Swala kubwa sana sio kushabikia kwamba Lazaro amefufuliwa na labda tumtake Yesu aje hapa amwamshe ndugu yetu Niko. Hapana. Fundisho la msingi, kama tunavyojua, miujiza yote ambayo Yesu ameifanya, lengo haliishii kwa miujiza peke yake. Lengo ni fundisho kubwa na la msingi lililo nyuma ya miujiza hiyo. Na fundisho kubwa na la msingi lililo katika muujiza huu wa Yesu kumfufua ndugu yake Lazaro, kwanza ni Yesu kuonyesha nguvu zake za kimasia, nguvu zake za kimungu zinazozidi nguvu za kimaumbile za kisayansi tunazozijua. Mtu amekaa kaburini siku tatu, Yesu anaonyesha kwamba anao uwezo huo, na kwa namna hii pia wavute watu kumwamini zaidi, wajue nguvu alizonazo. Lakini mwishoni, cha msingi na cha muhimu zaidi ni hiki anachosisitiza, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie hata kama amekufa ataishi. Na tunajua, ingawaje maandiko matakatifu hayasemi, lakini ni wazi tarehe ilifika na Lazaro alikufa na hakufufuliwa tena. Na kilichobaki ilikuwa ni kubaki katika imani kwa maneno ambayo Bwana aliyasema, yeye ndiye ufufuo na uzima. Na hiyo ndio faraja yetu. Tukiondoa maneno haya, maisha ya mwanadamu yanaweza yakaonekana kwamba hayana maana yoyote. Tunaweza tukafikiri kwamba mwisho wetu basi ni pale ambapo roho inaachana na pale ambapo tunafariki dunia, na basi baada ya hapo hakuna kingine kinachoendelea. Lakini Kristo pamoja na muujiza huu wa kumfufua Lazaro amelisema jambo hili, yeye ndiye ufufuo na uzima. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo sababu ya Kristo wetu. Na kwa vile Padre Nico alimwamini Mungu, alimwamini Yesu kama Bwana na Mkombozi wake, basi tunaamini pia kwamba ijapokuwa amekufa ataishi milele. Ufufuo ule wa Yesu kwa Lazaro haukuwa ufufuko kama ambavyo Yesu alifufuka akashinda mauti, bali ilikuwa ni alama tu ya Lazaro kurudi katika maisha. Nilipokuja hapa nilimwona mwalimu wangu wa maandiko matakatifu Padre William Ngowi Mkapuchini, nikakumbuka akitufundisha kuhusu Injili ya Yohane nilipokuwa frateri. Alitufundisha kile alichokifanya Yesu sio ufufuko kama ambavyo Yesu alifufuka, bali ni resuscitation. Amerudi tu katika maisha, lakini atakufa tena, lakini ni ishara ya kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa zaidi linakuja. Hiyo ndiyo faraja tuliyonayo. Ndugu zangu, tunaambiwa kwamba katika ibada za mazishi au kuombea marehemu, pengine mahubiri sio sehemu ya kutaja sifa za marehemu, bali tutazame zaidi katika kumwombea. Lakini wakati mwingine jambo hili linakuwa gumu kulifuata na kulitekeleza. Nilimfahamu binafsi Padre Nicholaus Ngowi nilipokwenda kuanza masomo ya falsafa kule Morogoro mwaka 2001. Wakati huo kaka yetu Padre Nico alikuwa anasoma theolojia. Kwa hiyo alikuwa ni kaka yetu mkubwa seminarini, yeye na wenzake. Wao walikuwa wanakaribia kupokelewa shirikani na hatimaye kuwa mapadre wakati sisi tunaanza. Padre Nico wakati huo sisi tunaenda kuanza seminari, alikuwa anawajibika kupangia kazi wa seminari. Katika seminari yetu kuna mgawanyo wa majukumu, na jukumu alilopewa Padre Nico ni kuangalia eneo lote la seminari, kuangalia Iliyomfaa, kwa sababu kwa asili ni mtu aliyependa kazi za mikono, sio tu akiwa mseminari bali hata akiwa padre. Hakuwa ni mtu tu wa kufanya sawa. Jukumu la msingi la padre ndio hiyo, kufundisha, kuadhimisha masakramenti, huduma nyingine za kiroho, lakini kwa muda mwingine uliobaki alikuwa ni mtu wa kukaa shambani, alikuwa ni mtu wa kuhakikisha mabanda ya mifugo yamejengwa, alikuwa ni mtu hivyo, mtu wa kufanya kazi za mikono. Kwa hiyo seminarini akiwa kama, labda ningesema kwa mtindo wa shule za sekondari au shule za msingi, ningesema alikuwa kama kiranja anayewajibika kuhusu kazi. Mwanzoni sikuridhika sana na utendaji wake nikiwa mseminari mpya, kwa sababu alikuwa ananipangia kazi ambazo nilikuwa sizipendi. Mfululizo wakati wa seminarini kwetu pale Gola Morogoro, tulikuwa na mifugo mingi, na kama sehemu ya mradi wa seminari ilikuwa tunauza nyama, tuna supply nyama kwa watu kadhaa. Alikuwa ananipangia kuchinja. Na wakati wa sherehe, kama kuna wakati huo bado kulikuwa hamna caterers kama sasa hivi ambao kama kuna sherehe mnawaita wanaleta chakula, bali ni wapishi wa seminari wanafanya kazi. Na kama kuna, kwa sababu labda wapishi ni wachache na wageni ni wengi, wa seminari kadhaa tulichaguliwa kusaidiana na wapishi, labda kuchoma nyama, kufanya nini. Na mimi ndio nilikuwa napangiwa jikoni. Wakati kwa hulka ningependa zaidi nipangiwe sakristi, ningependa zaidi nipangiwe labda kama kuna kazi ya kuandika, ndivyo nilivyopenda, niandae maandishi fulani, lakini hapana. Alinipanga katika kazi jinsi ambazo mwanzoni sikuzipenda, lakini baadaye nikajitambua kwamba wito wangu sio kubaki katika vile nilivyokuwa navifikiria tu, nina uwezo zaidi ya hapa. Namwambia kakaangu Nicholas, asante sana. Kama nilivyosema, mojawapo ya sifa zake kubwa ilikuwa ni hiyo, kazi za mikono. Na hakukoma kufanya kazi za mikono kwa sababu amepewa daraja ya upadre. Aliendelea. Miaka 4 iliyopita, nikiwa kama kiongozi wake wa shirika, ndipo sisi kama uongozi wa shirika tuliamua kwamba sasa huyu mtu akawe paroko kule Ifakara. Haikuwa rahisi kwa sababu pia Padre Ngowi hakuwa tu mtu wa kumwambia kitu na basi kutekeleza kwa sababu umemwambia. Aliitumia akili yake vizuri. Aliangalia yaliyoko mbele. Hiki ninaweza, siwezi. Huku niliwahi kukutana na changamoto hii, kwa hiyo labda. Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi kama nilivyokuwa nafikiria kwenda kumwambia kwamba sasa tunafikiria uende Ifakara ukawe paroko katika parokia ya Mkula. Tulikaa naye ofisini, nilimfuata katika parokia ya Kunduchi Mtongani ambako alikuwa anafanya utume kama paroko msaidizi. Tulikaa kwa muda wa kutosha na baadaye akajiridhisha, akakubali. Wiki moja baadaye nikafunga safari kwenda kwa askofu wa Ifakara, Askofu Libena. Askofu naye hakupokea vizuri sana taarifa kwamba aliyekuwa paroko pale anaondoka na anakuja paroko mwingine. Lakini basi aliniambia, najua mambo haya haufanyi for your own pleasure, yaani haufanyi tu kwa sababu umejisikia, lakini unafanya kwa sababu umeona mahitaji ya shirika. Lakini mimi nilishaanza kumzoea huyu niliyekuwa naye. Lakini basi nikaondoka na paroko aliyekuwepo na Padre Nico akaingia akawa paroko. Kilichofuata ni nini? Yale maneno ya baba askofu ambayo kesho nitamweleza kule, Mungu akisaidia tukifika salama kule Manyoni. Yale maneno ya baba askofu nikilinganisha na ambacho tulijadiliana na Padre Nico, nilianza kufikiri labda hatukufanya uamuzi sahihi. Nini kitatokea kama Padre Nico hatafanya kama paroko huyu aliyepo? Kilichotokea ni kwamba baada ya muda mfupi baba askofu akamchagua kuwa mmoja wapo wasaidizi wake. Hapa Moshi nafikiri lugha iliyozoeleka ni vikari, lakini kule wanaitwa madekano. Padre Nico akawa dekano, baada ya muda mfupi akawa Kule ulikompeleka na huyu uliyemletea anayaweza vizuri pia majukumu haya uliyompa, tunayompa. Kwa viongozi wa shirika, mojawapo ya mambo yanayofariji ni pale ambapo unampa mtu utume alafu baba askofu anakubaliana naye. Sio anakaa siku mbili tatu alafu baba askofu anasema huyu mtu hebu muangalie tena, sijui yuko yukoje. Tunashukuru kwamba Padre Nico alikubaliwa, kwamba baba askofu Libena alikuwa mtu wake wa karibu na akamwaminisha mambo mengi. Padre Nico, ukiniuliza kipaji kingine, nyie mnajua watu wa hapa au ambao mmemfahamu katika parokia alizohudumu, kipaji chake cha kuhubiri. Na hata katika kanisa kubwa kama hili na watu wengi kama hawa, asingehitaji kipaza sauti kama hiki, sauti yake ilitosha. Na ndio kile alichosema aliposoma wasifu wake, sauti ya radi, sauti ya kusikika, na alitumia vizuri. Basi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha hayo. Na dosari yoyote kama mwanadamu aliyoifanya, sisi tunaamini kwamba jina la Mungu ni huruma, kama Baba Mtakatifu Francisco ambavyo amekuwa akisisitiza, jina la Mungu ni huruma. Mungu ambaye ni huruma hatamwacha mtumishi wake Padre Nicholaus, bali tunaamini malaika wanaendelea kumsindikiza kaka yetu katika safari yake ya kwenda kuona uso wa Bwana. Apumzike kwa amani.